Go, hello guys, hapa ni Beyond TV Online. Na kwa siku ya leo kabisa, siku amazing sana ambayo tutakwenda kupiga story mbili tatu pamoja na msista ambayo tunakwenda kumuona mbele ya kamera yetu hapa. Na kwa majina atakwenda kujitambulisha mwenyewe, labda ningekuomba tu ndugu mtazamaji uwe nasi mwanzo mwisho. Sister, vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa sana yani.
Unyama mwingi. Ya, labda itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuonekana kwenye media yetu ambayo ni ya Beyond Vision TV. Mafans wanahitaji kufahamu kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Riziki Ulonja Fie. Kwa majina maarufu ni Fie kabisa.
Fie kabisa.
Fie.
Labda ulijisikiaje ukaona uweze kujiita Fie?
Babangu mwenyewe aliona natakiwa kuwa Fie. Yaani mtoto pekee, vitu kama hivyo.
Lakini umetokea sana sister. Ase umegharimu shilingi ngapi? Yaani ulivyoonekana tu hapo umegharimu shilingi ngapi?
Yaani hapa tu ni 55,000 tu basi.
Eti. Hizo nywele shilingi ngapi?
Nywele ni 5,000 tu.
5,000 tu. Ya, lakini labda tungehitaji kufahamu shughuli zako hapa kwetu Camp, unahusika zaidi sana na shughuli zipi?
Mie ni muuza duka tu na kaduka kangu fulani tu kenye vitu mbalimbali yani.
Eti. Ya, labda wewe una familia si ndio?
Na familia kubwa.
Hasa wewe utakuwa ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Una masista wangapi na mabraza wangapi pale?
Na mabraza watatu, wa sister tuko wanne.
Eti. Ya, labda tungependa kufahamu labda masista au wengine masista zetu hapo wapo na muonekano kama wewe, eza wana business kama za kwako au?
Muonekano, kila mtu ana muonekano wake na business, kila mtu ana business zake yani.
Labda sister, tumekwenda kuona pale kwenye sherehe, yani imeandaa mambo mengi sana. Labda tunahitaji kufahamu sherehe hiyo inahusika zaidi sana nini?
Sherehe tu ni sherehe ya birthday, kuzaliwa kwa mdogo wangu, tarehe kama hizi za leo.
Mdogo wako?
Ndio.
Mdogo wako nani eti?
Ojima Brands.
Ojima Brand, kwa jina maarufu nani tena?
Bele.
Bele. Yeah, labda tungehitaji kufahamu kwa sababu kuna maandalizi makubwa ambayo umekwenda kuyatumia pale, mmegharimu shilingi ngapi?
Pale tumegharimu kama 1,700,000 hivi.
Kweli?
Ndio.
Labda mmewaandalia waalikwa chakula gani?
Yani chakula sosi safi, kuku sana, wali, tambi, maji, pombe ipo. Yani kila mtu kwa ladha yake yani.
Eti. Labda mpaka itokee nyinyi mkwende kuandaa mambo kama na hayo kugharimu shilingi 1,000,000 hadi 700,000, labda wenyewe wamechangia shilingi ngapi kwenye mwaliko?
Kila mtu amechangia kadiri na uwezo wake.
Eti. Labda wageni rasmi.
Kuna laki, kuna ilikuwa aliko ya 15,000, aliko 10,000 ndio ilikuwa ya mwisho hiyo.
Ya, pengine tungehitaji kufahamu nifikiria kitu gani hadi ifikie muweze kumwandalia mdogo wenu sherehe kama na hiyo, wakati kwa wengine labda ilikuwa sio kama hivyo.
Ya tuliona tuandae sherehe kama hii kwa mdogo wetu kwa sababu tuliona kwanza ndio mdogo wetu wa mwisho sisi wanawake. Tukajisikia tumwandalie sherehe kwa yeye kufikisha miaka kama na hii kwa siku ya leo.
Miaka mingapi kafikisha?
19.
19. Ameshaolewa?
Bado.
Bado kabisa.
Bado ipo sokoni.
Yupo sokoni.
Kabisa.
Asi akija Kevi pale anampata.
Ni yeye tu.
Monster.
Ni yeye.
Eti. Hongera sana. Labda kwenye sherehe hiyo mmekwenda kualika wasanii mbalimbali?
Ndio.
Ndio.
Ndio hapo.
Kama nani?
Tumealika P-Boy, tumealika Nyago, tumealika sijui kama ndo nani, Dogozu yupo. Yaani wapo wasanii mbalimbali tu tumealika, wakosi hata 6 au 7 hivi.
Labda ni msanii gani ambao mlikwenda kumwaminia sana mkasema kabisa msanii huyu asipokozi, yani hakikuwepo kwenye sherehe hii lazima ichangamke? Ni msanii gani ambao mlikwenda kumwamini sana?
Yaani tulikuwa tunamtegemea Nyago kabisa, akija sherehe itakuwa shosho sana.
Eti. Kwa sababu gani Nyago?
Anapendwa sana na watu wengi. Nyimbo zake ni za kuchangamsha changamsha nini?
Kwa hiyo labda wewe kwa upande wako ni msanii gani ambao unamkubali kwamba yani huyu akija naweza nikatoka naye kimahusiano, msanii gani?
Sina mpango kutoka na msanii kimawasiliano.
Eti.
Ndio.
Kwa kumkubali ni msanii gani ambao unamkubali hapa?
Kumkubali kivipi hapo?
Yaani kimziki tu.
P-Boy.
P-Boy.
Ndio.
Kwa nini P-Boy? Kizoboy je?
Simkubali.
Kwa nini?
Simkubali tu.
Lakini unajua kabisa Kizoboy ni msanii ambaye anafanya vyema sana hapa kwetu Kempo na anaupushi msanii wa nani mziki wa Kempo sana. Kwa nini usimkubali?
Kila mtu na muonekano wake, na mimi ninavyosikia nyimbo zake na za P-Boy, bado za P-Boy zinanikosha sana.
Eti. Kwa labda tu mashabiki wangehitaji kufahamu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho unakipendelea sana hapa kwetu Kempo? Yani kitu ambacho unakipendaga sana.
Hapa kempu. Nataka tu kiasi siku napokea store.
Eti?
Sana yani.
Sio, hongera sana.
Asante.
Kwa hivyo sikia ndugu mtazamaji, Sister Fia amesema kwamba yani kitu ambacho anakipendaga sana hapa kwetu camp, anahitaji au anapokea kila siku store. Labda unahitaji unapokea vitu gani kule store kila siku?
Yani nataka nipokee soja zaidi sana, wanirudishie soja.
Soja.
Futa na huo unga huo. Yani wasiache hata ngano. Iwe kila siku eh.
Kweli? Kwa nini labda soja hapo? Kwa nini?
Soja inanitoa njaa ya asubuhi asubuhi.
Eti eh?
Ndio.
Unaitumia kabisa.
Sana kabla sijapata mboga.
Hongera sana.
Asante.
Labda ni kitu gani chengine ambacho unapenda kukivuta katika maisha yako, kukivuta eti?
Kukivuta, Kiswahili cha kuvuta hapo bado.
Yaani kitu gani ambacho unapendelea kukivuta kwenye maisha yako?
Kuvuta kama bangi yani.
Kuvuta tu, unahitaji unijibu kwanza, yani kuvuta.
Sijipendelee kuvuta kitu chochote.
Haupendelee kuvuta subra?
Ah ah.
Subira huwezi kuvuta subra.
Subira.
Eh.
Navuta tu kawaida, kawaida mwanadamu.
Kuvuta pumzi.
Nategemea. Na napenda sana.
Unapenda eh?
Kila siku yani sitamani hata kuikata hiyo.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nahitaji nikushauri kuanzia leo. Inabidi wewe unajitahidi hata unavuta bangi kidogo, wewe inakuletea stimu ya asubuhi kwa sababu ametoa soja kule store, inabidi hiyo bangi wewe inakusaidia kutoa njaa asubuhi, unaonaje?
Amna, mimi mlokole bwana.
Wewe mlokole eti.
Sana.
Mlokole, mwanakwaya.
Mm. Eh.
Mwanakwaya, mabrichi.
Mm. Eh.
Eti.
Mm.
Kwa sister, labda mashabiki zako wangehitaji kusikia neno moja, mashabiki wa Beyond TV pamoja na mashabiki zako wewe pamoja na mashabiki wa mdogo wako ambao ni OG Mabrand.
Ya nataka tu kuambia Bwana Yesu asifiwe kwa sababu kwa siku ya leo nimehojiwa. Toka nisaliwe sijawahi.
Eti.
Nasikia raha na furaha na wazidi sana kucomment, kulike, vitu kama hivyo.
Share eti.
Na kushare kama kawaida.
Na kusubscribe.
Na karibuni sana kwenye sherehe mdogo wangu, sherehe ni kubwa, sherehe nono, lazima pafe mtu leo.
Eti.
Sana yani.
Kweli kabisa.
Eh.
Labda wewe umesema kwamba wewe ni mlokole mwanakwaya, labda tungehitaji kusikia neno fupi kidogo la ulokole hapo, waambie mashabiki zako.
Nawaambia kesho ni Jumapili, tukutane wote kanisani. Tuende tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pumzi bila kumalipo.
Labda ungetuambia kipande kimoja cha Biblia kinasemaje?
Kipande kimoja cha Biblia. Kipande kimoja cha Biblia kinasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Eti.
Ndio.
Ase. Mashabiki wa Beyond TV pamoja na mashabiki wa OG Mabrand, huyu hapa ni sister yake OG Brand, na amesema kwamba tuwe makini sana na Beyond Vision TV kwa kupata notification zetu kali sana na kupata video kali sana. Kwa hiyo nitakwamba tuzidi kusubscribe, kushare, kulike na comment kabisa. Kwenye mitambo ya kamera upo Kevi na mtangazaji wako leo ni mimi Monster. Okay, bye bye.